Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kata ya Moivaro, ni jijini Arusha. Tumekuja kuripoti kuhusiana na taarifa ya kifo cha David Saitabau Mollel, baba huyu ambaye ameacha watoto pamoja na mke. Mwili wake ulikutwa katika mlima wa maombi unaitwa Donyomas. Katika mlima huo mwili wake ulikutwa ukiwa umening'inia juu ya mti, huku sweta lake ambalo alikuwa amevaa likiwa limefungwa kichwani, lakini mkanda wake ambao alikuwa amefunga ukatumika yeye kumning'iniza juu ya mti. Leo ndio anapumzishwa katika nyumba yake ya milele, lakini mamia ya wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kusindikiza mwili wake. Siku ya tukio baada ya kupotea, kwa sababu alipotea tarehe 30 ya mwezi wa 9, lakini mwili wake ukakutikana tarehe 1 ya mwezi wa 10. Historia kidogo inaeleza kwamba siku hiyo ya tukio, majira ya saa 12, mkewe alitumiwa message ikieleza kwamba kuna watu wanaenda kumuua wakiwa watu watatu, wakataja jina lingine moja katika message hiyo. Ndipo juhudi mbalimbali zikaanza kumtafuta maeneo tofauti tofauti bila mafanikio yoyote. Katika meseji ile iliyoandikwa kikatekelezwa kile kilichoandikwa, kwa sababu sasa kesho yake ndio aliupata huo mwili. Lakini mkewe ambaye ni mama kwa sasa mjane alipata ajali mwaka 2023 kwa kukanyagwa na gari maeneo ya miguu, ikiwa hivi sasa bado anaendelea kutafuta msaada kwa sababu mume wake ndiye alikuwa anategemeka katika kumuuguza. Na juhudi mbalimbali zimefanyika katika msiba huu, wengi sasa wakijitolea na wakitoa mchango kwa ajili ya kumsaidia mama huyu aweze akatibiwe tena, kwa sababu yule ambaye alikuwa anamtegemea ndio huyu amefariki katika mazingira hayo na mwili wake umekutwa umening'inia. Tumezungumza na kiongozi wa boma akatueleza ombi lake, lakini kwa jeshi la polisi taarifa ya awali imeeleza kwamba kwa mujibu wa ndugu amesema kwamba ndugu huyo alikufa kwa kukosa hewa. Sasa haijulikani kama akauawa ama alijiua yeye mwenyewe. Nadhani majibu hayo watakuja kuyatoa jeshi la polisi, lakini taarifa za awali za polisi zilieleza kwamba tukio hili bado liko katika uchunguzi. Kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea licha ya kwamba kuna watu ambao pia wamekamatwa katika tukio hili. Lakini vile vile mchungaji katika msiba huu ameeleza kusikitishwa na tukio hili huku akiwaasa watu kutokuwa na roho mbaya, roho ngumu ambazo zinaweza zikaharibu uhusiano wao pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini diwani wa kata hii pia amezungumza katika msiba akieleza kwamba bado uchunguzi wa jeshi la polisi unaendelea, hivyo familia waendelee kuwa wapole na wataratibu, huku akisubiria taarifa rasmi na hatua zilizochukuliwa na jeshi la polisi.
Marehemu David Saitabau Mollel alijaliwa kupata watoto watano, wa kike wanne na wa kiume mmoja, na wote wapo hai. Kifo. Marehemu David Saitabau Mollel alipotea tarehe 30 ya mwezi wa 9 2024 na kupatikana tarehe 1 mwezi wa 10 2024 katika mlima Donyomasi akiwa amefariki.
Kwa wimbi hili la vifo vya huku na kule, kila mahali, kila siku, kila dakika, na ukienda kwa vyombo vya habari wao wamekuwekea kwamba wanakufa wangapi kila sekunde moja, kila dakika moja, baada ya lisali moja, baada ya siku nzima, baada ya wiki moja, baada ya mwezi, baada ya mwaka mzima. Wao wamekuwekea takwimu hizo zote sawa sawa. Lakini sasa basi ashukuriwe Mungu, bado wewe upo, uko hai, niko hai, tuko hai katikati ya kundi la wenye uhai walioko kwa sasa. Unatakiwa tu kujiuliza, imekuwaje mimi nikawepo? Imekuwaje mimi nikabaki? Mbona mimi nipo? Sasa kama ndivyo ilivyo, na hawa na huyu mpendwa wetu David Saitabau Mollel, yeye anatukumbusha tu kwamba sote tu wasafiri na wapitaji. Ulimwenguni humu sio kwetu, kwetu ni mbinguni.
Huko alikokwenda kutuandalia Yesu. Maandiko matakatifu yananena ya kwamba Yesu Kristo anasema, ninakwenda kuandalieni mahali, nami nikisha maliza maandalizi ya pale nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendapo mwaijua njia. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima ya kwenda kwa Baba. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hasa kwa mazingira ambayo msiba umetokea, unatisha kwetu sote. Lakini niombe niseme hivi, mchungaji, kwa kuwa jeshi la polisi linaendelea vizuri sana, na mimi nikiri kwamba nilipopokea taarifa kutoka kwa ndugu wa marehemu ambaye nadhani ni mwenyekiti mstaafu wa Tanganyika Packers, ndugu yetu Moses Loningo, alinipigia siku hiyo, ilikuwa tarehe 30 majira ya saa 3:24 usiku. Kutoka muda huo tulimwarifu OCD, na kutoka muda huo tuliendelea kuwasiliana na jeshi la polisi mpaka saa 7 usiku. Tulikuwa na jeshi la polisi mtaani, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunafuatilia hilo tukio kwa karibu sana. Lakini kesho yake bado ndugu wa marehemu wakiongozwa na Moses wamefika nyumbani kwangu asubuhi, ndipo ilikuwa kituo cha kuanza sasa kufikiri tunaelekea mlimani kupitia upande gani. Tulikutana pale, waliopanda mlimani wakaanza kupanda. Mimi na ndugu yangu Tembo tulienda kuwapokea maafisa wa jeshi la polisi kambi ya Chupa, tukapanda mlimani, kazi ikaanza. Ndipo ambapo tumeenda kukuta mwili wa mpendwa David Mollel ukiwa umening'inia juu ya mti kwa wakati huo. Sasa sitaki kusema maneno mengi baba mchungaji na hadhara hii. Na kwa nini sitaki kusema? Jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi. Uchunguzi bado haujakamilika. Sasa wakati uchunguzi unaendelea, unaweza ukasema ukaharibu ule uchunguzi wa jeshi la polisi ambao wanaendelea nao vizuri sana. Na juzi Jumamosi walianza kwa kuukagua mwili wa marehemu, na kazi inaendelea kuhakikisha kwamba ukweli unabainika. Ukweli unabainika. Lakini pamoja na kwamba jeshi la polisi linaendelea vizuri, sisi tunamwamini pia Mungu. Tunamwamini Mungu kwa sababu kila binadamu aliyoko chini ya jua ameumbwa na Mungu. Ila nilichokuwa nataka nitumie hadhara hii, nilitamani sana. Sasa sitaki kuingia kule kwenye kifo cha marehemu. Sitaki kuingia huko sana kwa sababu jeshi linaendelea na kazi yake. Na sisi tukiingia huko maana yake tunaharibu. Tunaweza tukasema maneno ambayo aidha yakawa na ukweli ama hayana ukweli. Aidha tukatumia hisia tukasema tukapotosha jeshi la polisi. Kwa hiyo na tukawapotosha na nyie sana. Mimi ninachotaka niwaombe familia, ndugu na jamaa tuwe watulivu wakati huu jeshi la polisi likiwa linaendelea na utaratibu wa kuhakikisha kwamba ukweli unabainika. Lakini jambo la pili nataka niwaombe, sisi ni binadamu, tupendane. Tufanyaje? Tupendane. Tukipendana, mimi naamini haya mambo mengine yote ambayo yanatokea yanaweza yasiwepo. Tufanyaje? Tupendane. Lakini tusipande mbegu ambayo itakuwa ina madhara kwa familia zetu. Tuko pamoja? Tupande mbegu ambayo ni mbegu njema, ili tusipande mbegu ambayo baadaye itatusumbua kwenye familia zetu. Kwa hiyo niseme mimi niendelee kuwapa pole, lakini niwaambie serikali iko pamoja na familia katika wakati huu mgumu. Tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja, na pale mahali ambapo tunaweza kuwasiliana na serikali katika level nyingine ambayo ina mkono mrefu zaidi, tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba angalau familia inapata nafuu kidogo. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana na ili niseme tutashirikiana na familia, kuwasiliana na serikali pale mahali ambapo tunaweza tukatafuta nafuu kidogo, hata kwa lile jambo ambalo mmelifanya hapa, jambo la kuhakikisha mke wa marehemu anapata matibabu. Naomba niseme tutaendelea kuwasiliana na serikali. Serikali ina mkono mrefu zaidi na serikali inazo taasisi zake nyingi. Tuone kwa njia gani serikali inaweza na yenyewe ikashiriki, kwa maana ya serikali ya level ya juu kidogo, kwa maana ya wilaya na mkoa. Tutaona namna ya kuwasiliana na serikali ili tuone.
Wenyeji wa eneo hili Waendelee kuipa vyombo vyetu vya dola ushirikiano. Lakini sisi kama familia tunasikitika sana, tunaumia sana kwa sababu mdogo wangu huyu namfahamu akiwa mdogo, maana mimi ni mkubwa wake sana. Sio mtu mwenye shari, sio mtu mgomvi. Na naamini pia hata katika eneo hili amekuja kutafuta tu maisha baada ya kumaliza sekondari. Alikuja kutafuta maisha kama ambavyo nchi yetu ya Tanzania tumekuwa huru kwenda kila mahali. Sasa limekuja kuwa kuna ukatili uliotendeka, japo mimi sijui zaidi, lakini nimshukuru Mungu kwamba tangu jambo hili lilipotokea vyombo vya dola vimechukua hatua mbalimbali, tunazisikia au wakati mwingine tumeona. Tunaendelea kuiombea jeshi letu la polisi mkoani Arusha na nchi yetu ya Tanzania. Mungu awape nafasi hiyo, kama wa kutenda haki watende haki, maana unajua Mungu amemweka mchungaji mwinjilisti kwa upande wa kiroho, lakini serikali imewekwa kwa upande wa pili kusaidia kutenda haki. Sisi tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tusaidie kwa ajili ya jambo hili. Maana ukijaribu kuangalia kwanza, huyu shemeji yangu alipata ajali. Aliyekuwa muhimili katika familia ni yule baba, na watoto bado ni wadogo. Vibinti viwili vilivyokuwa vya kwanza vimeshaolewa, hawako tena kwenye huu mji. Basi nisiongee mengi sana. Nishukuru pia vyombo hivi vya habari. Huyu ndugu yetu Kusaka tunamuona sana, amekuwa wa kwanza kusambaza habari hizi. Si tukiwa kule tumezipata hizi habari. Vyombo hivi pia na ninyi, Mungu awabariki sana.
Mbele yenu ni mama na ni bibi pia wajukuu, lakini ni MC. Niwaombe jambo moja. Leo tunamsindikiza ndugu yetu David, anakwenda kutulia pale ambapo ameandaliwa na familia akisubiri ufufuko wa Kristo, na sio atakuwa ametulia kusubiri kurudi nyumbani. David alikuwa akitoka asubuhi anarudi jioni, atakuja ama na mkate ama na dawa ya kumsaidia huyu mama ama na chochote ambacho atakuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa kuanzia leo David hawezi kurudi na hivyo vitu tena. Wewe na mimi tumebaki ndio baba, ndio mzazi, ndio faraja na ndio kila kitu kwa familia ya David. Wote ni mashuhuda, mnamuona huyu mama. Nimejaribu kufuatilia historia yake toka nilipopata hizi taarifa kwamba MC tunaomba ukatusaidie. Niliambiwa mama alipata ajali mwaka 2023 na kuanzia hapo amekuwa akitibiwa maeneo mbalimbali. Lakini kutokana na ugumu wa tatizo alilokuwa nalo, lakini pia na mazingira ya kipato kwenye familia, mpaka leo mama hajaweza kutembea. Kumbe basi mama angekuwa ama familia ama David kwa kuhangaika kwake angeendelea kupambana na huyu mama, siku moja naye angetembea akaweka magongo chini. Sasa David hayupo, amemwacha mama na magongo. David hayupo, ameacha watoto wanasoma. Nikuombe baba na mama na kijana uliyeko hapa, kile ambacho Mungu alikupa, haijalishi unacho hapa, haijalishi kitakuwa benki, haijalishi kitakuwa kule nyumbani, hebu fanya jambo la kwenda kuiwezesha familia hii, walao basi ifikie hata pale ambapo alikuwa anapambana kaka yetu David. Ninajua ni hali ngumu sana, lakini wanasemaga mkono mmoja uvunji chawa. David leo hayupo, mimi ndio nipo na wewe. Ninaomba kila mmoja angalie ana nini. Sio lazima kwa keshi, hata kwa adi. Nakushukuru sana baba mchungaji kwa kuniruhusu hili, lakini niwaambie linawezekana. Nilishawahi kuwa kwenye msiba mmoja, niwape kidogo ili muweze kufunguka. Yule baba alikufa akiwa anatembea barabarani, akajisikia vibaya, akachuchumaa, mtu anakuja kumwangalia amezimia akiwa amepiga magoti. Sehemu za Meru anaitwa Ubungo. Lakini nilieleza historia ile familia pia, na yule mama alikuwa hana mahali pa kulala. Hakika Mungu alitenda. Nilizungumza na umati kama huu na viongozi walianza jukumu pale pale. Ndani ya miezi mitatu nilipigiwa simu, MC njoo kaangalie nyumba ya mama yake na God Love. Na leo mama anaishi kwenye nyumba yake ya rumu 3 na watoto wake wanaendelea kwenda shule na endelea kufanya biashara yake. Na fedha hizo hakika zilipatikana mahali kama hapa.
Na walijitoa mafundi, wachungaji pia walizungumza, walijitoa kina mama, na niliwaambia kina mama na nawaambia kina mama wa hapa leo, tunakwenda kwenye Mbesi, tunachanga mamilioni ya hela, tunawasaidia wamama wenzetu wamejifungua kwenye Mbesi. Kwa nini leo tusifanye Mbesi tukamsaidia mama yake, mke wa David? Niombe sana, jiguse pale uliko, tuhakikishe tunapata fedha ya matibabu ya huyu mama, na baadaye nitaambiwa mtu ambaye atahusika na jambo hilo. Huwa nikifanya mambo kama haya natamani sana nijue ni nani, kwa sababu huwa pia nafuatilia tujue ni nani atahusika na jambo hilo, na baadaye kiongozi wa serikali yeyote atakayekuwa hapa, awe wa mtaa, awe wa kijiji, awe wa kata, tutamkabidhi jukumu la kufuatilia ili jambo liweze kukamilika. Kwa hiyo mimi niombe tu wale vijana, naomba vyombo tafadhali, jiguse popote uliko, na kabla hujaleta nitamwomba mchungaji ataomba, atasema neno. Wewe mwenye chochote, shilingi 100 yako, shilingi 100,000 yako, shilingi milioni yako, ikamtibu huyu mama. Nimeambiwa gharama zake sio chini ya milioni 3, kwa sababu wamehangaika na wanaendelea kuhangaika, bado hawajafikia lengo. Basi niombe mimi na wewe tutafute hizo fedha, tuende tukamtibu mama huyu, na kama kitapatikana cha zaidi, basi tunamshukuru Mungu, watoto wataendelea kwenda shule. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka iliyo njema ni sadaka inayouma.